Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa uweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna mlango ambao umefungwa katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yako ya uhalisia na mazingira yale ya kiroho? Kutakuwa kuna ujumbe gani? Hii ni ishara kubwa ya kuwepo kwa jambo ambalo tayari limeacha historia kwenye mfumo wa maisha yako, lakini pia jambo hili lipo katika hali ya kuweza kukuwekea kikwazo, ama jambo hili linafanya wewe ushindwe kuweza kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia katika mfumo wa maisha yako, je, ni vitu gani ambavyo vimepiga hatua na vitu gani ambavyo havijapiga hatua? Kisha hivyo ambavyo havijapiga hatua, hebu jaribu kuweza kuchunguza kwa kina, ipi ni sababu ama upi ni mzizi. Na namna ya kuweza kubaini upi ni mzizi ni kwamba pale ambapo pengine unaanza kufanya, hebu angalia yale matokeo ambayo yanajitokeza kwa pembeni, kwa sababu kuna vitu vingine unakuta ukianza kufanya kuna matokeo fulani ambayo yanaonyesha, ama kuna dalili fulani ambazo zinaanza kujitokeza, ambazo dalili hizo zinakuwa ni vikwazo, ama hivyo vitu ambavyo vinakuja basi vinakuwa ni kama vile vinakuja kuzuia pale ya kwamba usiweze kuendelea. Kwa hiyo hebu jaribu kuweza kuangalia, inaweza ikawa pengine ni shida fulani, inaweza ikawa ni adha fulani ambayo pengine inajitokeza katika mazingira ambayo unaishi, ama vitu fulani ambavyo vipo katika mazingira hayo ya kazi husika ambayo unaifanya, ama kitu husika ambacho unakifanya. Hii itakusaidia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba pia unapokuja kutafuta suluhu basi unakamilisha zoezi zima. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utatafuta kila wakati nafasi mpya, lakini pia na mazingira mapya ambayo yatakuwa ni funguo mpya za kuweza kuingia kwenye fursa mpya ambazo zinaweza zikaimarisha zaidi utendaji kazi wako, maisha yako kiujumla, kubadili nafasi za fursa na vitu vingi vipya ambavyo vinaweza vikawa ni msaada mkubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hili, ni kitu ambacho kitakusaidia, lakini pia ni jambo ambalo litakufanya uzidi kuwa mpya kila wakati, ama uzidi kusogea na kupiga hatua kwa ukubwa ambao unatakiwa. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba inatakiwa kila wakati uweze kutambua kile kitu ambacho unaendelea kukifanyia kazi ama kile kitu ambacho unakipitia. Ni vyema zaidi ukawa unatambua uhalisia wa maisha yako, uhalisia wa vitu ambavyo vipo, lakini pia na uhalisia wa mwenendo mzima wa tabia yako na vitu ambavyo vipo kwenye maisha yako. Hivi vitakusaidia zaidi wakati mwingine kujua kwamba hii sehemu ninaweza nikakaa nikafanya kitu kwa ukubwa ama la, kwa sababu kuna vitu vingine ili viweze kuleta matokeo vinategemea sasa na wewe jinsi ambavyo pia una umakini kiasi gani, ama umechagua vipi hicho kitu, ama una uelewa gani pia na mfumo wa maisha yako ama uhalisia wa maisha yako, ama ni namna gani unapita katika hali ya namna gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukishavielewa vitakurahisishia zaidi ama vitakupa wepesi katika hali ya kuweza kupanga vizuri ama kuweka mipangilio mizuri ya plani, ama tunasema mpango mkakati wa kuhakikisha hicho kitu pengine kinakuwa ni endelevu, ama unakifanyia kazi katika mazingira ambayo yanakuwa ni ya kufanikisha zaidi zoezi husika ama kufanikisha zaidi kazi husika ambayo ipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakusaidia zaidi ukiweza kufahamu uhalisia na ukajua ukweli kuhusiana na kile kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze kulizingatia, lakini pia lifanyie kazi kwa ukubwa ambao unatakiwa. Hii itakufanya mambo yako mengi yaendelee kuwa super ama yaendelee kuwa bang.